Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa maana ni siku nyingine nzuri aliyotupa mimi na wewe kuzungumza habari hizi za ufalme wa mbinguni. Basi kabla sijaendelea, tumshukuru Mungu. Baba yetu, tunakutukuza, tunakuinua kwa kuwa wewe ni mwema. Tunasema asante kwa kuwa Bwana unatufundisha ili tuzijue njia zako. Nia yako Bwana, hutaki hata mtu mmoja akapotea, bali wote tuijue kweli, na kweli hiyo ituweke huru, na baada ya kuwekwa huru tutakuwa washindi, na baada ya kuwa washindi Bwana tuweze kurithi ufalme ule uliotuandalia. Asante kwa kuwa ni wakati na saa ambayo ujumbe wako uliouachilia kwangu kwa ajili ya watakatifu wako Mungu ninakwenda kutoa. Baba, ninaomba neema yako kwa kila atakayesikia, ukamjenge na ukamsaidie ili aweze kuchukua hatua. Ni katika jina lako Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu apewe sifa tena, watumishi wa Mungu. Mungu ni mwaminifu kwetu. Basi jioni hii ya leo nimekuja na ujumbe ambao Mungu amenipa niulete kwako. Siwezi kuelezea kwa urefu zaidi, ila nitapeleka tu ule ujumbe halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Takribani wiki 3 zilipita, Mungu alisema na mimi kwa habari ya kitu kinachoitwa katuni. Katuni kila mmoja wetu anazifahamu. Siku hiyo baada ya kumaliza maombi, ilikuwa ni usiku wa saa 8 kama sikosei, Bwana alinifundisha jambo hilo. Bwana akaniita jina langu, akaniambia, watoto wako wanapenda sana kutazama katuni. Ninaomba uwaambie wasitazame. Nilisikia sauti, na sauti ya Mungu wetu ninaifahamu, na moyoni nikashuhudiwa kabisa ni Bwana. Nikawa nasikiliza. Sikuweza kujibu kwa mdomo, bali niliweza kujibu kwa kuwaza. Nikawaza, hizi si katuni tu, kwani katuni zina shida gani? Sauti ikaniambia kuna shida. Unaziona ni katuni, lakini si katuni. Nyuma ya zile katuni kuna roho. Zile roho ni roho za uharibifu ambazo adui shetani ameziweka nyuma ya zile katuni kwa lengo la kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza lengo la kuharibu. Kaniambia nyuma ya katuni kuna mapepo ya uharibifu. Sasa katika hali ya kuendelea kubaki ninashangaa. Ikaja kama skrini mbele yangu. Nikawaona watoto wangu wakiwa wamekaa wanatazama katuni. Nikasononeka kwa namna moja au nyingine. Akanambia wakataze. Hakuna mtu anayependa vitu vya namna hii atakayeurithi ufalme wangu. Bwana asifiwe. Na akaniambia nina kijana mmoja mkubwa anayesoma chuo. Mungu akanionyesha naye jinsi alivyokuwa bize na simu yake akicheza game. Akaniambia huyu anapenda sana game. Game ni mpango pia wa adui kufifisha kile kilicho ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kuendelea kushangaa, nikasema, yani katika hali ya kujiuliza ndani ya moyo, jamani, na maana hata hivi nikajikuta nikaonyeshwa niko maeneo ya sebuleni kwangu, niko maeneo ya jikoni.
Nikaona binti anagonga katika chumba cha binti yangu wa kike, rika la miaka ya chini chini hivi kidogo. Nikapaza sauti kumuuliza binti, unachotafuta hapo ni nini? Au unakwenda wapi? Akaniambia nimekuja kwa rafiki yangu. Rafiki yangu anaitwa Ana. Na kweli chumba kile analala binti yangu anayeitwa Ana. Nikamwambia hapana, wewe ni rafiki yake kivipi? Akanambia mimi ni rafiki yake, na huwa kila siku au mara kwa mara huwa ninakuja kumtembelea. Nikasema hapana, huo urafiki wenu mimi mbona siufahamu na siupendi? Akanambia mimi ni rafiki wa Ana na ni rafiki yangu sana, na huwa ninakuja mara kwa mara. Nikamwambia hapana, ninaomba uondoke. Akanambia hapana, siwezi. Nikamwambia ninaomba uondoke na huo urafiki wenu wala siuhitaji. Akanambia hapana, siwezi kuondoka. Wakati kama nataka kusimama kumfuata kule alipo, akatoka akashuka ngazi zilizokuwa pale kuelekea jikoni, akatokea mlango wa jikoni. Baada ya pale nikajiuliza, huyu ni nani na imekuwaje? Nikaja kuwa kwenye hali yangu ya kawaida. Katika swala sasa la kujiuliza imekuwaje, ndipo Roho Mtakatifu akazidi pia kunifundisha. Unapopenda katuni, nyuma roho iliyoko nyuma ya ile katuni, kwa maana hata nyinyi wote ni wapenzi I think movie au hata hizo katuni, kwamba lazima kuna vikatuni katuni vingi, lakini kuna katuni moja ambayo unaweza kuwa unaipenda au unaishabikia. Ile roho sasa au yale mapepo au lile pepo liloko nyuma ya ile katuni linaambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Linaambatana na wewe. Kwa wewe umelipenda na lenyewe tayari limeshaingiza roho ile ya uharibifu ndani yako. Tayari tuseme kama ni alama, tayari una alama ya kwao au ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sasa nikaelekezwa kwamba ndivyo vile, ina maana Ana na hiyo katuni tayari ni marafiki, tayari ni watu ambao wanaelewana. Sasa nikajiuliza kwamba unaelewanaje na pepo? Kwa hiyo kama unaelewana na pepo, ina maana wote ni wamoja. Kama utaelewana na hiyo roho, ina maana wote njia yenu ni moja. Bado katika hali ya kutafakari na kujiuliza pia, Roho Mtakatifu akazidi kunifundisha. Akanambia ndivyo ilivyo kwa mtu yoyote. Nia ya shetani ni kuangamiza. Amefanya mambo mengi kutumia maajenti wake kwa ajili ya kuharibu mwanadamu ambaye Mungu anamwazia mawazo mazuri. Roho Mtakatifu akazidi pia kunifundisha. Akanambia wapo watoto wengi sana ambao wameharibika, ambao wameshaacha mwelekeo mzuri, yani ambao tuseme, nichukulie Kiswahili kizuri, wapo watoto wengi ambao wameshatekwa na vile vitu na zile roho zilizoko ndani yake. Na ndio maana unakuta watoto, mfano nikapata, hawasikii, watoto ni wakaidi, watoto wana mambo ya ajabu. Tayari iko nguvu au iko roho inayowashurutisha au inayowafanya wafanye kile wanachokifanya. Lakini roho hiyo imetokea wapi, wapendwa? Kwenye katuni. Na wengine wameingizwa mpaka kwenye uchawi kwa ajili ya katuni. Kwa hiyo watumishi, nikajua ya kwamba kumbe katuni sisi tunachukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Tunachukulia tu ni vidude dude tu vinacheza. Hata tukienda kwenye ufahamu wa kawaida, ni vidude vidude tu vinacheza, tunachukulia ni kawaida. Lakini kumbe ni mpango wa adui ambao ameupanga kuzimu, akaja duniani, akauleta duniani, akauachilia kwa maajenti wake. Wale maajenti wa shetani wakaviingiza kwetu. Sisi tunaona kama ni kitu cha kawaida tu. Tena mzazi unakuta unamwambia mtoto, mwashie katuni hapo sebleni ili atulie. Na kweli mtoto akiwashiwa katuni anatulia.
Wazazi sisi ni mashahidi. Mtoto wala hasumbui, anaangalia hata kama ni mchanga, utafikiri mdogo, utafikiri anaelewa anachokitazama. Lakini kumbe tunapanda vitu visivyo katikati ya watoto wetu. Tunapanda uharibifu ndani yao. Tunapanda kutokumpenda Mungu ndani yao. Tunapanda roho za uchawi ndani yao. Tunapanda roho za kumkataa Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukiangalia hizi katuni mpendwa, ni vitu vya ajabu ajabu tu. Mara utakuta vidude vingine sijui vimalikia vya kwenye maji, sijui vidudu vingine sijui vina mapembe, sijui vingine uko juu kwenye mwezi kwenye nini. Ukiangalia kweli kwa hali ya kawaida ni kweli kabisa, yani ufahamu ukawa umenifunguka kwamba kweli hivi vitu vina roho ndani yake, kwa sababu mbona sasa hawaigizi vitu vya kawaida? Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya pale nikamshukuru Mungu. Asubuhi ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikaongea na mume wangu kwa habari hiyo, nikawaambia na watoto. Sasa katika kuzungumza nikamuuliza, kwani Ana wewe unapenda katuni ya namna gani? Akaitaja jina katika zile katuni anayempenda, na hata vipicha picha vyake ndani anavyo. Mtumishi, huwezi amini kuja kuangalia hiyo picha ya huyo anayesema anampenda na yule ambaye alikuja usiku ni kitu hiki kimoja. Ina maana tayari ziko roho za yule lile pepo ambalo liko ndani ya ile katuni imeshaingia ndani ya Ana, inaendelea kufanya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, Mungu ninakushukuru kwa somo hili zuri. Nikajaribu kuzungumza nao pale kwamba Mungu ameniambia hamtauona ufalme wa Mungu. Akasisitiza kwamba mtu yoyote anayeambatana na vitu kama hivi hawezi kuona ufalme wangu. Waambie waache. Basi baada ya pale nilivyozungumza na watoto, siku zikaendelea, nikajua kwamba nimeshazungumza nao. Lakini kumbe lengo na nia ya Mungu sio watoto tu. Ilikuwa juzi nilipotoka kuhubiri habari za Kristo huko nikarudi, nilipomaliza kumshukuru Mungu, nikamsikia Roho Mtakatifu ananiambia, Felista, nilizungumza na wewe, nilikufundisha kwa habari ya katuni. Nikamwambia ni kweli Bwana, nikajikuta ndani ya moyo najibu. Akaniambia, lakini sikukufundisha kwa ajili ya wewe na familia yako tu, nimekufundisha kwa ajili ya watoto wangu wote. Nenda ukawaambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikasema sawa. Ndani ya moyo nikasema tu, yani mimi mwenyewe nikasema nitasema. Usiku pia baada ya maombi, Roho Mtakatifu akanikumbusha, akaniambia nenda ukawaambie. Jumapili ilikuwa, kesho yake ilikuwa Jumapili, kesho yake ilikuwa Juma, wiki iliendelea. Jumapili ilipofika, nikaenda nikawaambia jambo hilo kanisani kwetu, kanisani pale ninapoabudu. Nikawaambia kile ambacho Mungu amenituma. Lakini bado nikakaa nikajua labda nimeshafikisha message. Roho Mtakatifu akaniambia bado peleka ujumbe wangu kwa watoto wangu. Kwa hiyo ndugu yangu katika Kristo, mama mlezi, hata wewe mwenyewe kama unapenda vitu hivyo, muombe Mungu akusaidie uache. Hata uwe unanena kwa lugha, hata uwe mhubiri mkubwa, hata uwe mtu wa namna gani, moyo wako ukishaambatanishwa na vile, tayari kuzimu imeshakupiga chapa ya kwamba wewe ni wa kwao. Na Mungu jinsi alivyo Mungu wa haki, atasimamia haki yake. Huwezi kwenda mbinguni huku kuzimu inadai kwamba huyu ni wa kwetu. Pamoja na kusema kwako umeokoka, huku inasema huyu ni wa kwetu, ana chapa yetu, ana vitu vyetu, anapenda vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amesema nikwambie kwamba hutaingia mbinguni. Hutaingia mbinguni. Katika hali ya kuendelea kujiuliza, nikasikia sauti Inaniambia umesahau ya kwamba njia ile ni nyembamba, nao waiendeao ni wachache. Nilisononeka na kufadhaika, nikasema, E Bwana, utusaidie. Mungu akanionyesha lango kubwa la dhahabu, nikawa nimesimama, sikuona mtu anayepita. Nikakaa kwa mbali, nikaona mtu mmoja tu akipita kuelekea kwenye lango. Inaonyesha ni namna gani jehanamu inavyobeba watu. Ndugu yangu, taka Mungu akufundishe ili uwe salama. Ishi maisha ya utakatifu ili taabu yako hapa chini ya jua isiwe ya bure. Unayesema umeokoka, basi okoka, ishi maisha matakatifu ili siku ile tuweze kurudi nyumbani. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na abariki ujumbe wake na abariki maneno yake. Amina.